Kuze tu, yeye peke yake anastahili. Yeye peke yake anastahili. Anastahili peke yake. Anastahili Yesu. Anastahili.
Sina
Haleluya. Haleluya. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii siku ya Mabibo. Mungu ameifanya siku ya leo kwa ajili yetu. Baba, tunakushukuru sana. Tunakupenda USF Mabibo Baba. Asante kwa kutulea, asante kwa kutuongoza. Kuna wengine walikuja hapa hawamjui Mungu, lakini kupitia hii madhabahu Mungu amewatengeneza. Wengine walikuwa wapotee kabisa, lakini Mungu amewatengeneza. Hii madhabahu tumeona ikitusaidia. Wengine tulikuja hata hatufai, lakini Mungu katutengeneza. Tunakushukuru kwa upendo, tunakushukuru kwa kila kitu. Kanisa tunawapenda, tunawapenda sana. Hii madhabahu ina nguvu. Mungu hapa anajibu na anatenda. Tumemwona akifanya kwenye maisha yetu. Tumemwona akisimama na Mabibo. Tunawashukuru sana kanisa, walezi wetu tunawashukuru, uongozi mzima wa kanisa tunawashukuru, tunawapenda. Asanteni sana kwa kusimama na Mabibo. Mmekuwa mkituombea, mkitusaidia. Tulipokosea wakati mwingine mliturekebisha, tulipokosa chakula wakati mwingine mlitupatia, mkatufanya kama watoto wenu. Tunawapenda. Ninaomba msiache kutulea, ninaomba msiache kutuongoza. Pale tunapokosea mtuelekeze, na sisi tuko tayari kusikia. Tunawapenda sana. Ukiwa tu unakaa, mwambie jirani yako karibu kanisani. Mwambie karibu kanisani. Na ukiona anazubaa, ukisoma Yoeli 3:10 nasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Yaani sisi tunaomwamini Mungu, kwetu kukata tamaa ni dhambi, ni mwiko. Yaani hata kama umekuja hapa unaumwa, hata kama umekuja hapa umekata tamaa, unasema mimi basi tu niende kutimiza ratiba. Nataka nikwambie Mungu wetu tuliye naye sisi hajawahi kushindwa. Huo msamiati haupo kwa sisi waamini. Kama wewe umeingia ni dhaifu, huna nguvu, unasema niende tu nijikongoje nifike. Nataka nikwambie wewe ni hodari, jitie nguvu pamoja na hizo changamoto, pamoja na hayo magumu, pamoja na kila kitu ambacho unapitia, jitie nguvu, wewe ni hodari. Usikubali hata siku moja kumpa shetani ushindi. Yaani mwambie najua umenikalisha, lakini mimi sitakaa chini. Nitapambana na wewe mpaka nishinde. Mimi ni mshindi, nitaweza, nitashinda, hili nitavuka, haya madeni nitalipa, hii nyumba nitamaliza, hii kazi nitaipata. Sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa neema kuweza kusimama mahali hapa. Nawashukuru wana USF Mabibo na uongozi wote. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuandaa ibada nzuri ya siku ya leo. Baraka za Mungu ziendelee kutembea na nyie kila saa. Siku ya leo Mungu ametupa neema kujifunza somo linasema kustawi katika Bwana. Kama tu unaandika, nisaidie kuandika kustawi katika Bwana. Na ndio maana mnaona wana Mabibo siku ya leo wamevaa t-shirt nzuri zikiwa zinamaanisha ustawi ama zinaonesha ustawi. Kwa tunasema kustawi katika Bwana. Mimi nasomea ualimu, kwa hiyo wanapenda kuinteract na wanafunzi wangu. Kwa hiyo siku ya leo Mungu amenipa neema kusimama hapa. Nataka tu unisaidie ili usisahau hicho kitu. Mwambie jirani yako tunajifunza kustawi katika Bwana. Mwambie jirani awe hodari, mwambie tunajifunza kustawi katika Bwana. Kustawi katika Bwana ni nini? Nini maana ya kustawi katika Bwana? Tunasema kustawi katika Bwana. Nilipokuwa najifunza nikamwambia Mungu naenda kuongea nini na hawa watu siku ya leo. Lakini maana ambayo nilipata kustawi katika Bwana ni kukua na kuimarika. Ni kukua na kuimarika kiroho, kimwili, kimaisha na kutembea na Mungu kila siku. Kama unaandika nisaidie kuandika kustawi katika Bwana ni kukua na kuimarika kiroho, kimwili na kimaisha na kutembea na Mungu kila siku. Sijui kama upo mtu wa Mungu. Nataka nikwambie hauwezi kustawi katika Bwana kama utembei na Mungu kwenye maisha yako. Yaani sisi kustawi kwetu kumefungana na kutembea na Mungu. Yaani huenda usinielewe kwa sababu umesoma sana, unasema mimi ni lecturer bwana, nina uwezo wa kusimama na kustawi mwenyewe. Nataka nikwambie sisi ustawi wetu umefungamana na kutembea na Mungu kila siku.
Mara ngapi umekuwa ukijificha watu wasijue kwamba unamtumikia Mungu? Unafika kazini kwako kwa sababu hawataki mambo ya walokole, unamwacha Mungu wako nje, unaingia. Nataka nikwambie unapotea. Yaani ustawi wetu sisi umefungamana na Mungu. Yaani hakuna namna utaweza kustawi nje ya Mungu. Huenda usinielewe. Nitasoma ule mstari wa 8. Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Unasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kustawi kwetu sisi kumeambatana na kutembea na Mungu kwenye maisha yetu. Yaani haijalishi watu wa duniani wanatuonaje, wanaona tumechanganyikiwa. Unaweza usineo ukasema mbona kuna watu nimewashuhudia wanatembea na Mungu na hawajawahi kustawi. Nataka nikwambie ni swala la muda tu. Yaani hakuna mtu aliyewahi kutembea na Mungu kwenye maisha yake Mungu akamwacha. Hakuna mtu ambaye amewahi kutembea na Mungu Mungu akamwacha. Lazima astawi. Na ndio maana ukisoma Yoshua anasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke, lakini yale maneno uyatafakari mchana na usiku. Manake walikuwa wanatembea na Mungu, na kutembea na Mungu manake ni kuyashika yale Mungu ambayo anayasema. Sasa hakuna mahali ambapo unaenda ukamficha Mungu ukastawi. Kokote unakoenda, iwe ni darasani, iwe ni shambani, kila mahali, ili ustawi lazima uwe na Mungu, lazima utembee na Mungu kila siku kwenye maisha yako. Tumesoma Yohana 15, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Ambaye anakaa ndani yangu ndio anazaa, lakini lile tawi ambalo alizaa analikata. Sasa ukikatwa unazaa, ukikatwa unaongezeka. Maanake lile tawi linalokata linakatwa linanyauka kabisa, huwezi kuongezeka. Sasa ili ustawi katika Bwana maana yake nini? Unatakiwa kuambatana na Mungu kwenye maisha yako kila mahali, kila saa, kila wakati. Hata watu wakikwambia kwamba wewe ni mshamba, huyo Mungu unayemtumikia ni wa namna gani, mbona hatuoni matokeo? Wewe ni swala tu la muda, lakini huyu Mungu niliye naye nitastawi, nitashinda. Kokote unakoenda kwenye maisha yako, usimfiche Mungu. Tembea na Mungu kwenye maisha yako kila wakati, kila saa, kila dakika, kwa sababu kustawi kwako kumeambatanishwa na Mungu. Huenda usinielewe mtu wa Mungu. Nakumbuka Musa alivyokuwa na wana wa Israeli, alimwambia Mungu, usituchukue kutoka hapa kama uwepo wako hautaenda na sisi. Nataka nikwambie kuna mahali utaenda hakuna anayekujua. Wengine watatetewa na ndugu zao, wengine wana ndugu zao ni viongozi, ni mawaziri, ni mjomba yupo kazini. Lakini wewe kitakachokusaidia kustawi na kuweza kutetewa pale ni Mungu uliye naye. Maanake unatakiwa utembee na Mungu kila sehemu, kila wakati, kila saa. Haijalishi na kukucheka kwamba hujui kwenda na wakati. Atakuja kujulikana nani ni mjanja, lakini anayestawi ni yule anayetembea na Mungu kwenye maisha yake kila siku, kila wakati. Haijalishi watakuonaje, watakucheka, usione haya. Kazini kwako, kila unachofanya tuombe. Utakapoona watu wanapotoka, mweke Mungu hapo, utastawi katika maisha yako. Na siku ya leo tutaenda kujifunza nini tufanye sasa ili tuweze kustawi. Najua kila mtu ni matamanio yake. Wengine wanapoona magari mazuri anatamani sema siku moja na mimi natamani niwe pale. Natamani niwe bosi, natamani nistawi. Lakini hebu naomba macho yako yasiwe kwenye kustawi peke yake. Hata mti unapokuwa unaoteshwa ili uweze kukua, utaona mti unamwagiliwa maji, unawekewa mbolea, ndipo unakuwa. Yaani hauwezi tu ukakua ghafla, mti unaanza kuwa mdogo, unawekewa mbolea, maji. Sasa nini tufanye kama waamini? Sasa macho yetu hayataki kukimbilia kwenye ustawi moja kwa moja, kwamba sisi tunatamani kustawi tu. Sasa nini tufanye ili tustawi? Tufanye nini? Kitu cha kwanza ambacho Mungu atatupa neema kujifunza siku ya leo, moja kati ya siri ya kustawi ama chanzo cha kustawi ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Kitu cha kwanza ni neema ya Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna namna sisi tunaweza kustawi bila neema. Neema ya Mungu ndani yake imebeba fadhili, neema ya Mungu ndani yake imebeba kibali. Tunapoongelea neema, ni kustahilishwa mahali ambapo haustahili. Ni kuweza mahali ambapo unaona kabisa kwa akili zangu mimi siwezi. Neema sisi inatupa kuweza. Neema sisi inatupa kustawi. Neema sisi inatupa kuvuka. Neema ni zaidi ya utajiri. Leo hii wanaweza wakuwepo watu wawili. Mtu mmoja ni anategemea elimu yake, anategemea mali zake, afu mwingine ana neema. Ana neema tu na anamjua Mungu. Nataka nikwambie, huyo mwenye kiburi na anayejivunia mali zake Siku moja atamshuhudia yule mwenye neema ya Mungu akiwa amefika juu na mafanikio kuliko yeye mwenye kiburi, na kwamba mimi nina mali, nina kila kitu. Nataka nikwambie mali sio kila kitu. Yaani neema ni zaidi ya utajiri. Neema ni zaidi ya mali, neema ni zaidi ya kila kitu kwenye maisha yetu. Huenda usiwe na kitu siku leo unasema mimi ni mwanafunzi nasoma nimekata tamaa. Nataka nikwambie utajiri wa kwanza ulionao ni neema ya Mungu. Hiyo neema itakutoa hapo, itakupandisha juu. Hiyo neema itakutoa hapo, itakuweka unapostahili. Hiyo neema nataka nikwambie, huenda usinielewe, huenda huna mali, huna chochote. Neema itakutoa hapo chini pale ambapo wengine wamesema huyu habari yake imeisha, tumekusudia miaka miwili asome asimalize, miaka mitatu asimalize, pengine asioe asiolewe. Nataka nikwambie kupitia neema hata wale ambao hawastahili wanastahilishwa kwa jina la Yesu. Neema inatupa kustawi. Neema inatupa kuweza. Huenda usinielewe mtu wa Mungu. Wangapi kwenye Biblia mnamfahamu Esther? Esther mnamfahamu vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye hastahili, anakaa kwa mjomba wake. Anakaa kwa mjomba, hana chochote. Yaani niambie, katika wale mabinti ambao walikuwa wameitwa kwenda kuchaguliwa na mfalme, Esther angeenda kwa lipi? Yani labda ni mtu ambaye hajulikani, hakuna hata anayemjua, hana connection yoyote. Lakini Esther alikuwa na kibali. Ukisoma Esther sura ile ya 2 mstari wa 15 ukiendelea pale utaona walikuwa na miezi 12 ya kufanyiwa maandalizi wale wanawake. Walipokuwa wanapita, wanawake walikuwa wanapitishwa mbalimbali kwa mfalme. Lakini kwa nini mfalme hakuona wengine amuone Esther? Na Biblia inatuambia Esther alipokuwa anaenda, wenzio walikuwa wanadai vitu. Wengine huenda walikuwa wanadai mapambo, wanadai vikorokoro, wadada wanavyopenda kupendeza. Kwa huenda walidai vitu vingi waende navyo. Lakini Esther alisema mimi sitaenda na kitu. Unajua ni kitu gani alienda nacho? Kibali. Esther alienda na kibali peke yake. Na neno la Mungu linasema Esther alipokuwa anapita, kibali cha Mungu kila aliyekuwa anamuona anasema ndo huyu. Na yeye peke yake ndo alikuwa malkia. Nataka nikwambie kibali cha Mungu, hata kama utaenda sehemu ya kazi, hakuna anayekujua, hauna connection, kibali cha Mungu kitakupitisha hapo. Kibali cha Mungu kitakupa kustawi hapo. Unasema mimi nimeanzisha mradi wangu, hata sijuani na watu, mimi ni mwaka wa 3 nimechanganyikiwa, hata sijui nitafanyaje, nitaendaje kuomba kazi. Nataka nikwambie kibali cha Mungu unacho tayari, ni utajiri kwenye maisha yako. Popote utakapoenda, hata kama hawakujui, watasema huyu ndiye tuliyekuwa tunamtafuta, huyu ndiye tuliyemkusudia. Una kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Ili ustawi unahitaji kibali. Esther hakuna hata alienda kumtambulisha. Mordekai mjomba wake hakuwa hata na cheo. Hakuwa hata na cheo, hakuna hata aliyekuwa anamjua. Lakini kwa nini Esther alisimama? Nataka nikwambie Mungu tuliye naye ni matamanio yake tustawi. Mungu ametuumba ili tustawi. Na ndio maana alivyomuumba Adamu akampa mamlaka ya kutawala. Akawa mtawala duniani kumwakilisha Mungu. Maana yake nini? Vyote ambavyo viko duniani sisi tunaweza kuvimiliki. Hata kama hatuna sasa hivi, Mungu ametupa mikononi mwako, tunaweza kunena sasa hivi vikatokea. Hata kama sio sasa hivi, bado tutaomba, vinakuja na neema ya Mungu itatupa kustawi kwa jina la Yesu. Huenda usinielewe mtu wa Mungu. Namfahamu Yusufu? Wangapi wanamfahamu Yusufu? Mungu awabariki sana. Ningeomba tu vijana pasita kama mnaweza kuja haraka haraka. Haraka haraka. Najua mnamfahamu Yusufu, wengi mnafahamu story yake, aliishia kuwa waziri mkuu. Lakini nataka nikwambie, ipo neema ambayo ilimfadhili Yusufu mpaka kuelekea kustawi. Asingeweza kustawi kwa akili za kibinadamu. Kwa akili za kibinadamu inakataa. Yaani ni mtu gani ambaye Mungu amemfadhili namna ile kwamba alikuwa? Hapana, ni neema tu na fadhili. Yaani Mungu akiamua kukufadhili hakuna anayeweza kuzuia. Hata kama wanadamu watasema huyu hapana, Mungu akiweka ndio yake kwenye maisha yako unapita. Sasa kwenye maisha yetu Mungu ametuandikia michoro. Kila mmoja ana mchoro wake kwenye maisha. Yaani Mungu anajua mimi Joyce nimezaliwa, itafika wakati nitasoma shule ya msingi shule fulani, nitamaliza nitaenda sekondari, nitaenda chuo kikuu, sio chuo kikuu tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nitakuja CCT, nitakutana na mchungaji James. Anajua hata kabla sijafika. Anajua. Na anajua mwaka fulani, siku fulani utakutana na mume wako sehemu fulani. Anajua. Ametuchorea mchoro kabisa. Sasa nataka nikuoneshe mchoro wa Yusufu. Yusufu alikuwa ameandikiwa kuwa waziri mkuu. Haikuwa rahisi. Naomba mmoja asogee hapa mbele. Sogea, akunje hapa. Simama pale. Hapa tuunganishe mstari. Sasa Mungu anatuchorea mchoro wetu unakuwa umenyooka namna hii. Lakini kazi ya shetani si atamani tupatie, anatamani tukosee.
Wewe Mungu amekuandikia hivi, utatakiwa uende chuo kikuu cha Dar es Salaam, utatakiwa upite hapa mpaka ufanikiwe na watu sasa ukutane nao. Yeye anakufanya ukosee. Yaani mchoro wako ni huu, yeye anaupindisha uende hivi. Ndio utakutana na maumivu, utakutana na kulia, utakutana na kushindwa kwa sababu ya kutokulijua kusudi. Lakini ukilijua kusudi lako hutaruhusu kushindwa. Nataka nikwambie Yusufu haikuwa rahisi. Alizaliwa kwenye familia ya kawaida. Ndugu zake walikuwa wanamkataa na kumwambia hautainuka. Ndoto zake walikuwa wanataka kuzizima mpaka wakataka kumuua, mnafahamu. Lakini Yusufu hakuchoka, aliendelea kuota zile ndoto na kumtumainia Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Alitoka kwenye shimo, akaja akachukuliwa na Wamidiani. Wamidiani wakamchukua wakampeleka kwa Potifa. Kule kakutana na mke wa Potifa. Umeona shetani alipokuwa anapeleka mchoro wake? Yaani kama Yusufu angekubali kutoka hapa, huyu ni waziri mkuu unamkaribia, lakini huyu ni hapa kwa Potifa, anatakiwa aende huko. Huyu ni mke wa Potifa. Anamlazimisha sasa. Haleluya. Aje msichana aje. Haleluya. Hapana, simama tu. Simama tu hata. Sasa Yusufu Mungu alikuwa amemwandikia mchoro wake unyoke namna hii. Nimesema Mungu anajua maisha yetu sisi kote mpaka mwisho. Kwa Yusufu ilikuwa afike hapa, kuna ngazi ilikuwa hapa inamsubiri ya uwaziri. Sasa niambie, amekutana mwanamke ni mzuri, ni anamshawishi. Na Biblia ukisoma ni kwamba alikuwa hamshawishi siku moja. Soma Mwanzo uone 37, narudi nyuma pale, nenda sogea mbele kidogo mpaka 39 utaona. Alikuwa anamshawishi kwa maneno matamu. Wakati mwingine huenda alikuwa anavaa hata vimini. Wanawake mnajua. Ili amshawishi Yusufu aingie kwenye nini? Kwenye mtego. Manake angeingia tu alikuwa anaikosa hatima yake ambayo ni uwaziri huko hapa. Sasa Yusufu alikataa. Ukisoma Mwanzo 39:9 soma. Anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa unagundua ukimkosa Mungu kwenye maisha yako moja kwa moja tayari Yusufu angeishia pale. Yaani ile story ya waziri mkuu tusingeisikia tena kwenye maisha yake. Kwa sababu aliamua kumtii Mungu, alikuwa anampenda Mungu na alijua kwamba mimi ili nistawi nifike hapa ni lazima niweze kumheshimu Mungu. Haijalishi huyu mwanamke ni mzuri namna gani. Vijana sijui kama mpo. Unatafuta kazi, mnaweza kurudi, Mungu awabariki. Unatafuta kazi afu unakutana na bosi anakuambia ili upate kazi mimi nakupandisha, ila lazima tuende tukasaini mkataba guest. Wewe ni mtu wa Mungu. Unaweza ukasimama imara kama Yusufu. Ili tustawi watu wa Mungu, kuna wakati dunia inatakiwa tuone kama tumechanganyikiwa. Yaani kuna ofa za giza zikatai, Mungu atakuinua tu. Kama ni wakati wako utafika, utainuka. Yusufu alipelekwa gerezani, nani alijua kama atatoka kule? Ile kesi aliyokuwa amepewa, yani aliona ni bora nipewe kesi, dunia nzima isinielewe, nione kwamba mimi ni mchafu, ni mbaya. Alikuwa hajafanya, lakini hujitetei, unaambia nyie niona nini mjinga, twende disco. Disco unaenda kufanya nini na wewe ni mtu wa Mungu? Na wasindikiza marafiki zangu. Una uhakika unataka kustawi? Una uhakika unataka kustawi? Binti amekuja tu amekushika kidogo, amekukamata, na wewe mtumishi wa Mungu unasema mara moja tu nitafanya, nitatubu. Biblia inasema tufanye dhambi kwa sababu neema ipo. Sio kwa sababu neema ipo tufanye dhambi. Nataka nikwambie Yusufu hata kama angekubali kuna nini na mke wa Potifa kulala naye, ni kweli angeomba rehema, lakini ile nafasi asingeifikia. Kuna gharama kumpoteza Mungu. Kuna gharama kumpoteza Mungu. Sasa ili ustawi, usikubali kumpoteza Mungu kwa namna yoyote kwenye maisha yako. Atakapokujia kama ni bosi wako, mwambie siwezi kufanya ubaya huo, nimkose Mungu. Nina neema, hata kama hutanibeba wewe, yupo Mungu atakayenibeba. Hata kama wewe hutasimama na mimi, yupo Mungu atakayenibeba. Yupo. Sauli alipokataliwa na Mungu, soma Samueli wa pili 2:25, anasema kwamba mtu akikosana na ndugu yake Mungu anaweza akawahukumu. Lakini mtu akimkosa Mungu, nani anaweza akamtetea? Yaani ukimkosa kwenye maisha yako, nani anaweza akakusaidia? Huyu Mungu tuliye naye hatuwezi kumpoteza kwa sababu ya tamaa za muda mfupi. Tunatamani kustawi, hatutaacha kumtumikia, hatutaacha kutembea kwenye neema kwa sababu tunatamani kustawi. Lazima tumtumainie Mungu kweli, lazima tuyafanye mapenzi yake ili tuweze kufika kwenye nafasi kubwa ambayo Mungu ametuandikia. Sijui kama kuna watu wananisikia hapa. Haleluya, haleluya. Sasa kitu cha pili, ili uweze kustawi, Ni kumpenda Mungu. Ni kumpenda Mungu. Wewe ukawa unashangaa. Nataka nikwambie kumpenda Mungu ni dawa ya dhambi. Mwambie jirani yako kumpenda Mungu ni dawa ya dhambi. Hajasikia bado, mwambie jirani yako kumpenda Mungu ni dawa ya dhambi. Huenda hujanielewa mtumishi wa Mungu. Tumetoka kumwangalia Yusufu, si ndio? Yusufu alisemaje? Nifanyaje ubaya huu nimkose Mungu? Alikataa kwa sababu alikuwa anafanyaje? Anampenda Mungu. Sasa kumpenda Mungu kunaondoa mpaka uzinzi. Kumpenda Mungu kunaondoa mpaka uongo. Kwa hiyo upendo, kumpenda Mungu ni suluhisho ya yote. Na ndio maana kati ya amri kuu, amri kuu ni nini? Upendo. Kumpenda Mungu kunatufanya sisi tusizini. Kumpenda Mungu kunatufanya sisi tusidani. Dhambi zote unazozijua, mpende Mungu. Ukiona kuna dhambi inakushinda, jua umepunguza kiwango cha kumpenda Mungu. Uzinzi unakushindaje wewe ni muumini? Unafelije kama wewe ni muumini? Umepunguza kiwango cha kumpenda Mungu. Unasema wewe hujui tu kozi ninayosoma, hujui tu hizo keri ambazo zinaniandama, kwa sababu umepunguza kiwango cha kumpenda Mungu. Akili Mungu ametupa na ametuambia sisi tumekuja kutawala, sisi ni vichwa na sio mikia. Hata katikati ya masomo magumu, hao madaktari unasema ni wagumu, hao malecturer wagumu, Mungu yupo hapo kwa ajili ya kukutetea. Ongeza kiwango cha kumpenda Mungu. Ongeza kiwango cha kumpenda Mungu. Huenda hujanielewa. Kuna upendo wa Mungu kwa wanadamu na upendo wa wanadamu kwa Mungu. Mungu anatupenda sisi na hiyo haina hata kujadili. Kila mmoja anajua akiulizwa. Alimtoa mwana wake na vingine, hata hapa tupo hai wengine wamekufa kwa sababu anafanyaje? Anatupenda, anatuhurumia pamoja na wote uliofanya, pamoja na dhambi ulizofanya juzi, jana, alikuona lakini bado amekuacha kwa sababu anafanyaje? Anatupenda. Lakini upendo wa mwanadamu kwa Mungu. Nataka nikwambie Petro alikuwa anampenda Mungu. Petro kati ya wanafunzi waliokuwa na kiherehere ni Petro. Yesu akiuliza swali tu anajibu. Yesu alimwambiaje Petro? Kwamba nimekuombea wewe ili ukiimarika uamirishe nini wenzako. Lakini kwa mwanafunzi alikuwa ni Petro peke yake. Kwa nini Mungu alikuwa anamwombea, Yesu alikuwa anamwombea Petro? Kwa sababu Petro alikuwa anampenda Mungu, na namna ambavyo Mungu alikuwa anamuonekania Petro ni tofauti hata na wanafunzi wengine. Kiwango chako cha kumpenda Mungu kitakufanya ushinde dhambi. Pale ambapo ulikuwa huwezi kupita, utapita kwa sababu ya kumpenda Mungu. Ukifika kazini wanakulazimisha ufanye vitu ambavyo sio vya kimungu, utasema nifanyaje ubaya huu nimkose Mungu? Nampenda Mungu, sitamwacha. Ukiwa unatakiwa kusaini, kuiba, kula rushwa, utasema nifanyaje ubaya huu nimkose Mungu? Huwezi kufanya. Umeenda kwa lecturer anakuambia ili nikuongezee marks itabidi tuongee hapa, tuzungumze mazungumzo ya kikubwa. Huwezi kufanya. Utasema nifanyaje ubaya huu nimkose Mungu? Hata katika hili Mungu atanivusha, anajua kwamba hapa naweza kupita. Chochote unachokutana nacho, yani utasema mwenyewe kwa sababu unampenda Mungu. Kiwango chako cha kumpenda Mungu kitakufanya usitende dhambi, kitakufanya uepuke uzinzi, kitakufanya uepuke dhambi zote unazozijua hapa duniani. Hakuna dhambi ambayo hautafanya kama unampenda Mungu. Hautafanya. Hakuna dhambi itakayokushinda, haipo. Huenda hujanielewa mtumishi wa Mungu. Naomba nikusomee Yohana 14:15. Neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Neno tu linaanza kwamba mkinipenda, sio nikiwapenda. Mkinipenda. Mwambie jirani yako, ukimpenda Mungu utashinda dhambi. Mwambie tena, ukimpenda Mungu utashinda dhambi. Yaani dawa ya dhambi ni kumpenda Mungu. Neno la Mungu linasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa kama umpendi Mungu, hizo amri utazishikaje? Kuna wengine wanashangaa, lakini upendo ni mkubwa. Wengine tu amekuja kanisani sema huyu mchungaji naenda tu basi, lakini ananikera huyu baba. Na upo hapa kanisani, afu unategemea kustawi. Mko kwenye fellowship, ni kazi kugombana tu, kulumbana, kwa sababu hampendi Mungu. Yaani ukiona mnaanza kulumbana, mjue kuna kiwango cha kumpenda Mungu kimepungua. Tunakuwaje waamini tunagombana? Ukiona tu umeanza kumchukia mme wako, unamchepuka na mke wako hajui, jua tayari kuna kiwango cha upendo kimepungua. Ukimpenda Mungu huwezi kufanya. Hata dhambi zitakapokuja utakumbuka, nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa sababu kumkosa Mungu kwenye maisha ni umasikini.
Yaani ukimkosa Mungu umeisha. Ili tustawi lazima tumpende Mungu kanisa. Ili tustawi lazima tumpende Mungu. Hata kama watatuona tumechanganyikiwa, watakuona wewe huyu vipi, mbona si vijana tumechangamka, tunajua kwenda na wakati. Kuna vijana wananiangalia pale wanasema hivi unazijua dhambi wewe? Yaani nimepambana mwenzio, lakini nataka nikwambie hakuna dhambi ambayo ni ngumu mbele za Mungu ukimpenda. Yaani haijalishi kuna ushawishi unakuja namna gani. Yusufu si aliacha vazi akakimbia, akamwachia yule mwanamke. Yaani kimbia dhambi inapokuja, usisubirie, usisubirie, kimbia. Kwa sababu ukimkosa Mungu kwenye maisha yako umeisha. Sahau kuhusu kustawi. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Ukimpenda Mungu hautatenda dhambi. Dawa ya dhambi ni Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine tutakachoenda kujifunza ambayo ni siri nyingine ni maombi ya mara kwa mara na kusoma neno la Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sisi hatuna silaha ambayo tunaitegemea zaidi ya maombi. Maombi kwetu ni kila kitu. Maombi kwetu ni kila kitu. Na huenda usinielewe, Wafilipi 4:13 anasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na yaweza mambo mangapi? Na yaweza mambo mangapi? Daudi kabla hajafanya chochote ilikuwa ni lazima amuulize Mungu. Mungu, nafanyaje? Nataka kuanzisha kampuni, nataka kupata kazi, ni kweli niende hapo? Maombi sisi ndio silaha yetu. Na usichoke kuomba. Ukiona Mungu hajibu, omba tena ili ustawi. Soma neno la Mungu. Kwenye kusoma neno ndio utajua kwamba yote ambayo sisi tunayataka Mungu anaweza kuyafanya. Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Yaani hata lile ambalo unaona ni ligumu, li impossible, ligumu, yeye Mungu anaweza kufanya. Anaweza kufanya. Umeumwa muda mrefu, huwezi kusoma tena, mambo yako yameharibika, miradi yako imeharibika, unasema inakuwaje? Omba. Hauwezi kustawi bila kuomba, bila kusoma neno la Mungu. Hakuna neno gumu kwa Mungu. Mwambie jirani yako tu, impossible lako litaposibishwa na Bwana. Yaani Mungu anaposibisha hayo mambo. Kuna mwaka watatu hapa wapo wamechanganyikiwa, hajui yani mimi namaliza nitaenda wapi. Nataka nikwambie habari ya Mungu kukupa kazi na maisha yako baada hapa ameshakuchorea mchoro, anajua utaenda wapi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, kaa ndani ya Mungu ili akusaidie upite kwenye huo mchoro wako. Haleluya. Haleluya. Omba na mwambie Mungu, mimi namaliza, nataka kusoma masters, nataka kuanzisha kampuni, ichore kampuni yangu hii hapa, ofisi yangu ile pale, nitakaa pale, nitakuwa bosi. Hadi unajua imani ni kuwa na hakika, eh? Mungu yeye anaona hayo maombi yako, atashuka hapo na kukutengenezea njia, atakukutanisha na watu sahihi watakao kusaidia kupita kwenye mchoro wako sahihi. Kitu kingine tukiwa tunamalizia ni kuwa na imani katika kila changamoto na uvumilivu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, imani ni kila kitu kwenye maisha yetu na uvumilivu. Ukisoma Mwanzo 13 utamuona Lutu na Ibrahim walikuwa wanagombania ardhi. Sasa Lutu alikuwa anagombana na Ibrahim. Ibrahim akaamua kumwachia Lutu wapi? Sodoma aende. Yeye akabaki pale ambapo hapakuwa na rutuba, ilikuwa ni jangwa. Yeye Lutu kwa sababu anaona tu hapa karibu, akaamua kuchagua nini? Mahali ambapo ni pazuri. Tunahitaji macho ya rohoni ili kuona vile ambavyo Mungu ametuandalia pale mbele na uvumilivu. Niambie, Lutu kule alitumia muda gani kukaa? Alistawi? Hakustawi. Na mpaka baadaye Ibrahimu anaenda kumkomboa. Nataka nikwambie, yani haya maisha unaona ya karibu yasikudanganye. Kuna mabinti baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa magumu, wanaona sasa kwa Mungu nichepuke. Ukakutana na mbaba akakuahidi kwamba atakupa maisha mazuri, ukakimbilia huko bila kuona hatima yako pale mbele. Kijana wa kiume ukakutana na mshangazi akakuahidi kwamba mimi nitakupa kila kitu. Tuambiane kwa sababu ni ukweli na hayo ni maneno ambayo mnayatumia huko. Akakuahidi, badala ya kuona hatima yako kwamba ilibidi uje uwe rais wa hii nchi hapa, ukaingia kwa mshangazi, utafika kwenye urais? Yaani kuhusu kufika neema ya Mungu, ukimkosa Mungu ule mchoro wako sahihi hutaupita. Nataka nikwambie, yakatae macho ya Lutu. Mwambie Mungu, nina imani. Imani ni kuwa na hakika. Mimi nitakuwa bosi, mimi nitastawi, nitawaendeleza wengine, nitasaidia taifa langu, nitasaidia dunia. Haijalishi watu wananiona maskini leo, haijalishi wananiona niko chini, siwezi. Mimi naweza, nitastawi, nitashinda, nitafika kule ambapo Mungu anataka nifike.
Wengine wanaona havitokei, wanaona hautashinda. Utashinda kwa jina la Yesu. Utashinda kwa jina la Yesu. Mungu atakufikisha pale unataka ufike kwa jina la Yesu. Kuanzia leo yakatae macho ya Lutu, mwambie jirani yako yakatae macho ya Lutu. Usione hapa tu umemkataa ambaye alibidi awe mume wako hapa kwa sababu hana hela, alafu kumbe ndio uliandikiwa, ukamkimbilia baba mwenye hela, baadaye anakuja anafariki, mali zinapotea, alafu umepoteza mchoro wako. Nataka nikwambie, mwambie Mungu, nipe kupita kwenye mchoro wangu sahihi. Nipe kupita ili nifike kwenye hatima yangu. Nipe kupita, hii kampuni yangu inatakiwa ifike, ipite wapi? Natakiwa niendaje? Mungu nisaidie. Katika hayo usikate tamaa. Ayubu anasema 14 kwamba yani hata kama mtu umekatwa ukadondoka, lakini kwa harufu ya maji utachipua. Hata kama adui atakudondosha mara ngapi, bado una uwezo wa kuchipua. Haijalishi adui atakudondosha mara ngapi, mwambie kwa harufu ya maji nitainuka tena. Hata kama umenidondosha, bado ninaweza kuinuka nikastawi. Nitastawi kwa harufu ya maji. Tusimame. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu anatupenda. Mungu wetu anatupenda, anatamani tustawi. Hatuwezi kustawi nje yake. Tunamhitaji yeye ili kustawi. Siku ya leo unapoondoka hapa, adhimia moyoni mwako, mwambie Yesu, naondoka na wewe. Yaani sikuachi kwenye mkoba wangu, kila mahali natembea na mng'ang'anie yeye, ni mpenzi wako, ni kila kitu kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, sikuachi mpaka nifanikiwe. Sikuachi. Mimi na wewe mpaka nifikie hatima yangu. Usione aibu kumwambia. Mwambie kuna hiki kinanishinda, nisaidie, natamani kufika kwenye hatima yangu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakupenda. Yesu, tunakupenda, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, unatupenda. Tunakutukuza kwa sababu fadhili zako ni za milele. Asante kwa kuhudumia maisha yetu. Tunakualika wewe uliye mwaminifu, mwalimu mwaminifu. Yesu, katusaidie kuweza kulitenda neno lako sawa na mapenzi yako. Tusaidie kuweza kustawi. Tunatamani kustawi lakini hatuwezi wenyewe. Yesu, tusaidie. Tunakupenda Mungu wetu. Asante kwa sababu utaenda kutenda yote sawa na mapenzi yako. Tunakukabidhi ibada hii Yesu, kayakamilishe yote sawa na mapenzi yako. Unastahili enzi, heshima, utukufu, yote ni vya kwako. Tunakupenda Yesu, hujawahi kutuacha. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, kwa jina la Yesu, amina.